Ambao nitakuwa nimewakwaza katika kipindi changu cha uongozi, aidha kwa kauli zangu, japokuwa mimi sikuwa msemaji sana wa vyombo vya habari, lakini niombe radhi sana. Lakini pia niwashukuru wengine wote viongozi mbalimbali wa timu zingine ambazo nimeshirikiana nao, kwa sababu sikupata pia nafasi ya kufanya press pia baada ya kuwa nimeondolewa kwenye madaraka ya bodi ya ligi. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru vilabu, lakini na kuwatakia pia kwamba waendeleze, na hakuna mahali bodi ya ligi imeshawahi kuwa imewahi kupita katika njia rahisi ili ijitegemee. Kwa hiyo naamini viongozi watasimamia hilo na kuona kwamba mafanikio yanatarajiwa. Asanteni sana, lakini tayari kusikiliza maswali kwa kadiri ninavyoelewa. Karibu.
Asante makamu. Nilikuwa na maswali mawili au matatu, lakini moja kubwa, unaiacha Yanga kati kwa bado siku 3 zoezi la usajili lifikie kikomo.
Ndio.
Wakati huo huo, katibu Mkwasa alishaomba kujiuzulu.
Ndio.
Je, unaiacha Yanga kwa mikono ya nani? Sababu wewe ndio ulikuwa mwenyekiti amejiuzulu, ukabaki makamu, lakini katibu pia hayupo.
Sawa. Cha kwanza ikumbukwe kwamba nafasi yangu mimi kama makamu na ambaye pia nilikuwa na kaimu mwenyekiti, klabu ya Yanga ni mali pia, na mali zote za klabu ya Yanga zinasimamiwa na baraza la wadhamini. Kwa hiyo klabu itakabidhiwa kwa baraza la wadhamini. Lakini pia niseme kitu kimoja, ningependa pia kupata swali kwamba kipi bora, klabu ya Yanga au familia yangu? Kwa mimi natumaini ni familia yangu kwanza, alafu itakuja mambo ya mpira, kwa sababu nimeanza kutoka kwenye familia, nilipata ridhaa ya familia kufanya kazi hii. Kwa hiyo sidhani ninaweza kuwa kwenye position nzuri ya kukubali kwamba kuna watu tunaingiza uharamia wa kuanza kuzungumzia watu. Watu wengine wanaweza kuchukulia kwamba ni woga, lakini niwaambie ni nani ambaye anaweza kasikia kwamba mtu anahamasisha watu waende kwenye mapambano, waende na kibaya zaidi, jamani, mtu anazungumzia swala la nafasi ya kwamba anamwomba rais wa Jamhuri ya Muungano. Tumefika mahali tunataka kumchezea hata rais wa nchi, kwamba unamuomba muda angalau kwamba apewe hata dakika 5 15, nitamuomba Magufuli afanye namna hii. Sidhani kama ni lugha sahihi kwa kiongozi wa nchi, kwamba ili waruhusu mimi nije kushughulikiwa. Na unazungumzia kwamba anasema Sanga ni nani? Yeye anakuwa juu ya serikali. Jamani, mimi ni Mkristo, mimi ni Mlutheri. Walutheri huwa tunaambiwa, au Wakristo wote tunaambiwa kwamba tunapaswa kutii mamlaka zinazotuongoza, na huo ndio wajibu wa mtu yote kufanya hivyo. Leo mtu anasema kwamba anadiriki kuzungumzia zaidi kwamba yeye anakuwa juu ya serikali, basi serikali haipo, tunatengeneza image gani? Kwa hiyo mimi niliona kwamba unaweza ukalipuzia, lakini mimi niliangalia kwenye engo ya picha kubwa kwamba who is behind this na dhamira ni nini. Kwa nikaona kwamba kusema kweli hakuna sababu. Ukiangalia una dedicate muda wako, una dedicate shughuli zako zingine, unakwamisha mambo ya familia, unafanya shughuli zingine, lakini bado kuna mtu mwingine ambaye anasema ni mwanachama. Na kibaya zaidi niliona kwamba hata chombo husika hakikuwa kinapaswa kumpa coverage ya mazingira hayo, kwa sababu leo inaanza kwangu, kesho itakuja kwa mtu mwingine, kesho kutwa mtasikia mtu kapigwa mapanga, kesho kutwa itakuja kwa waandishi wa habari, wewe kwa nini umeandika habari hizi? Sasa ni madhara. Tunatakiwa tulinde utamaduni na uhuru wa nchi yetu. Amani lazima tudumishe. Mtu anayetakiwa kudumisha amani ni sisi wenyewe. Hakuna mtu mwingine wa kutuambia tudumishe amani zaidi ya sisi kufanya wenyewe. Kwa hiyo nilikuwa na shauri na kwa umakini mkubwa tuliangalie hilo kwenye jicho pana. Na mimi naomba leo ukiangalia, pamoja kwamba ile clip imetoka kwenye media, sijaona, unless inawezekana sijaangalia labda vya kutosha, sijaona hata mtu mmoja akikemea tukio lile. Matokeo yake tumeenda kwenye ushabiki wa kuzungumzia vitu vingine kwenye mitandao. Leo hii mtu anakuja anakwambia, nimeona nasoma pia mitandao, unaona mtu anasema unajua kuna pesa Sanga kabla ya kujiuzuru, zungumzia habari ya pesa. Lakini unajua Hispania, klabu ya Yanga, mimi kama mwenyekiti, lakini katibu mtendaji mkuu wa klabu. Mifumo yetu ya pesa iko wazi, hakuna pesa inayoingia mkononi kienyeji. Pesa zote zinapita kwa njia ya benki na zinatumika. Mimi kama mtendaji mkuu ni muidhinishaji wa matumizi ya pesa. Sasa ukitaka kujua pesa zimetumika vipi, zimefanyika vipi, wala sio shida. Hiyo